Karibu mtazamaji wa BTV katika matukio hii leo. Mimi naitwa Edmond Ruta, karibu tuwe sote. Tunaanzia huko jijini Dar es Salaam ambako mazungumzo kati ya Rais wa Kongo Joseph Kabila na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, kisha kuzungumza na waandishi wa habari kupitia vyombo vya habari. Katika mazungumzo hayo, Rais Magufuli amemhakikishia Rais Kabila kuwa serikali ya Tanzania imechukua hatua kadhaa za kuimarisha huduma ya bandari Dar es Salaam na kupunguza vizuizi vya barabarani hadi kubaki vitatu ili nchi ya Kongo na nyinginezo katika ukanda huu zitumie bandari hiyo. Anasema Tanzania imejiwekea malengo ya kuhakikisha uchumi wake unakuwa kwa asilimia 7.2 na kwamba kutokana na hiyo anawakaribisha wafanyabiashara wa Kongo kuja kuwekeza nchini.
Katika dunia ya leo, biashara ya kujenga uchumi wa nchi ndicho kitu kikubwa, ndiyo story ya kila siku. Hakuna mahusiano na undugu unaozidi biashara, kwa sababu ni kawaida biashara huwa ni win-win situation. Lakini ninafahamu kwa ndugu zetu wa DRC mnapenda sana kutumia bandari yetu. Palikuwa na matatizo madogo madogo ambayo yalijitokeza kwenye siku za nyuma. Nataka nikuthibitishie tena Mheshimiwa Rais, matatizo haya sasa yamekwisha. Tumechukua hatua nyepesi nyepesi, lakini tumechukua pia hata zile hatua ngumu za wale waliokuwa wagumu katika bandari wawe soft kama sabuni ya kuogea. Kwa hiyo tuliwatoa ili kuweza kuhakikisha kwamba biashara inakwenda mbele. Palikuwa na watu hapa ambao walifikiri bandari ni mali yao, wakashindwa kuelewa kwamba bandari ni mali ya serikali. Palikuwa na watu hapa ambao kwao rushwa ilikuwa ni breakfast ya kila siku. Wakiondoka hapa na magari kwenye buti wameweka fedha na haikuwa siri. Palikuwa na watu hapa ambao wao hawakujali masilahi ya taifa kama taifa, walijali zaidi masilahi yao. Kwa hiyo walikuwa wanawafrustrate hata wafanyabiashara ili wasipitishie mizigo yao provided wao wana survive. Ipo mizigo iliyokuwa inapotea, iko mizigo iliyokuwa inacheleweshwa kwa makusudi kwa sababu ya rushwa na kadhalika na kadhalika. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, mbele ya utawala wangu mimi John Pombe Joseph Magufuli, hakitatokea hicho.
Akizungumzia utendaji kazi na mkakati mpya katika bandari ya Dar es Salaam, Mheshimiwa Magufuli anaeleza.
Nianze kwanza kabisa kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mradi huu umeanza katika kipindi cha awamu ya 4. Ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyotoa kibali cha jengo refu kuliko majengo yote Afrika Mashariki na ya Kati yajengwe chini ya usimamizi wa TPA. Kwenye jengo hili TPA mimi nawapa tiki. Mmefanya kazi nzuri, mmeleta heshima kubwa, na ndiyo maana kupitia jengo hili na kupitia ubunifu wenu mlioufanya nikaamua nimuombe Mheshimiwa Kabila aweke jiwe la msingi. Kwa hiyo ndiyo maana Mheshimiwa Joseph Kabila tumeamua kwa heshima yako kubwa utuwekee jiwe la msingi hapa. Na mimi nina uhakika nilivyohangaika mimi kufikiria hivyo mpaka kila siku jina linakuja la Joseph Kabila, nina uhakika na wewe utakaporudi DRC utahangaika sana kuwatafuta wafanyabiashara wa DRC watumie bandari hii hapa.
Baada ya hapo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Joseph Kabila Akaweka jiwe la ujenzi katika jengo la kituo cha pamoja cha mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA ambalo limejengwa kwa lengo la kuweka pamoja wadau wote wanaotoa huduma katika bandari ya Dar es Salaam, ikiwa ni juhudi za kuboresha huduma na kupunguza gharama za watumiaji bandari hiyo. Rais Kabila amekiri kushuka kwa huduma katika bandari kwa kipindi cha nyuma, lakini hii ilisababishwa na utendaji fulani ambao sasa anaona unarekebishwa.
Na 50% ya biashara yote inayofanywa na Democratic Republic of the Congo tunaifanya kupitia kwenye bandari hii ya Dar es Salaam. Ukweli mwingine ni kwamba kuna kipindi ambacho miaka minne mitano ambayo imepita, biashara hiyo ilikuwa imeshuka, na kuna sababu. Sababu ni hizo ambazo umeweza wewe mwenyewe kuzitoa hapa. Wafanyabiashara wetu na hasa hasa na hata makampuni ya serikali waliona kulikuwa matatizo ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Miezi michache iliyopita kumekuwa bila shaka mabadiliko, na ni kweli ya kwamba mambo yamekuwa yakienda shwari zaidi, na ni kutokana na hilo, na nafikiria hiyo yenyewe ni campaign. Hatuna hata haja ya kuweza kuwaomba wafanyabiashara warudi waanze kupita Dar es Salaam, ila kwa sababu hali inakuwa clear kabisa, wafanyabiashara hao wenyewe wataanza kupita hapa.
Amesema historia inaonyesha miaka ya 70 na 80 Kongo ilikuwa ikizalisha shaba kiasi cha tani 100,000, lakini hivi sasa inazalisha hadi tani milioni 1.2 na zote hizo zinategemea kusafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Jengo hili ni refu kuliko yote Afrika Mashariki. Pamoja na uzinduzi huo, lakini pia Rais Kabila amemuhakikishia Rais Magufuli kama ambavyo anachukua hatua katika serikali kurekebisha kasoro zilizokuwepo katika bandari hiyo, binafsi anajenga mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wa Kongo kutumia bandari hiyo. Mimi ni Edmund Ruta, BTV.